Nataka nizungumze juu ya tatizo la dunia ambalo linaikumba Afrika sasa, swala la ushoga, usagaji na ulawiti. Ukisoma Biblia katika kitabu cha Mwanzo, Mungu anasema alipoumba mwanadamu alimuumba mwanamume na mwanamke, halafu akawapa maagizo, akawaambia zaeni mkaijaze nchi. Mungu hatoi maagizo kuzaa mwanaume na mwanaume, aliwaumba mwanamume na mwanamke. Hiyo ndiyo ndoa halali ambayo Mungu anaikubali na iko ndani ya maandiko. Maana Mungu anasema katika kitabu cha Mwanzo sura ya pili kuanzia mstari wa 18 anasema si vema mtu awe peke yake, nami nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Naye ni nani yule msaidizi wa kufanana naye? Ni mwanamke ambaye alikuwa ni Hawa katika bustani ya Edeni. Watu wanaofanya ushoga na usagaji na ulawiti wako kinyume kabisa kabisa na neno la Mungu. Sema amen. Ninaomba kijana mmoja anisomee kitabu cha Mambo ya Walawi sura ile ya 18 mstari wa 22. Kitabu cha Mambo ya Walawi sura ya 18 mstari wa 22. Soma kwa ufasaha.
Usilale na mwanamume mfano wa kulala na mwanamke, ni machukizo.
Usilale na mwanamume kwa mfano wa kulala na mwanamke, ni chukizo mbele za Mungu. Endelea.
Wala usilale na mnyama yeyote ili kujitia unajisi kwake, wala mwanamke asisimame mbele ya mnyama ili kulala naye, ni uchafuko.
Bwana Yesu asifiwe. Kitabu kicho hicho cha Mambo ya Walawi 20:13, soma.
20:13. Tena mtu mume akilala pamoja na mtu mume kama alalavyo na mtu mke, wote wawili wamefanya machukizo,
Wote wawili wamefanya machukizo.
hakika watauawa,
Watafanya nini? Unajua, anaposema hakika, maana yake Mungu anakazia, anakazia, hataki kelele, hataki msamaha. Hakika watauawa. Watauawa
damu yao itakuwa juu yao.
na damu yao itakuwa juu yao. Asante, tulia. Bwana Yesu asifiwe. Biblia takatifu tunayoisoma inasoma Ulaya, inasoma Afrika, inasoma Asia. Biblia hii ni Biblia sio ya Tanzania, ni Biblia ya dunia nzima. Mungu anakemea vitendo vya ushoga na usagaji. Nami naungana na maaskofu wote, mashehe wote, naungana na serikali kupinga vitendo vya ushoga, na wote mniunge mkono kwa kupiga makofi. Ili wewe na akili zako timamu, mwanaume mwenzio mwenye ndevu unamweka sebuleni, unamweka chumbani, ukidai mke wako, una akili wewe? Mimi nafikiri wote mashoga wanastahili kwenda Mirembe, sio wazima. Najua watanichukia, lakini sijali. Bora wanadamu wanichukie, lakini Mungu anipende.
Nasema mashoga wanastahili kwenda milele na wasagaji. Mwanamke mwenzio unamweka ndani, unasema mkeo. Mbona sauti haibadiliki? Badilisha na sauti basi. Wewe si unataka sauti ya mwanaume na mkeo huyo mwanamke mwenzio, unajua ni mke wako, badilisha na sauti basi. Aanze kuongea besi kama wanaume wengine. Nakemea hilo jambo la pili, nakemea. Na waumini wa Karmeli Assemblies of God wote kwa pamoja tunapinga ushoga kama Biblia inavyosema. Biblia ni kioo cha kujiangalia maisha yetu tuliyo nayo. Biblia ni kioo. Wewe ukiamka asubuhi jiangalie, na ndio maana nimesema leo nilikuwa nazungumza na TBC pale Radio Jamii, nimesema ni vizuri kuangalia mambo mengine ambayo yanatokea. Kwa hili jambo la pili ambalo naenda kulizungumza.